أكبر الله أكبر. الله أكبر الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة. حي على الصلاة. حي على الفلاح. حي على الفلاح. الله أكبر الله أكبر. لا إله إلا الله.
Sasa mimi nifanyeje? Mimi nifanye إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلوات الله وسلامه ورحمته وبركاته عليه وعلى آله وصحبه وعلينا معهم وعلى جميع المسلمين. أوصيكم ونفسي بتقوى الله، فإنه خير ما أوصى به المسلم المسلم. فاتقوا الله في عاجل أمركم وآجله، فإنه من يتق الله فقد فاز فوزا عظيما. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Alhamdulillah, tumshukuru Mwenyezi Mungu aliyetukutanisha katika wema huu wa sala yake ya Ijumaa, na tunalomuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni kuzitakasa imani zetu na dua zetu na sala yetu ili tuweze kupata mafanikio ya kuja kwetu hapa. Khutba yetu ya leo tuna mwito wake ni hal jazaa'ul ihsan illa al-ihsan. Je, ikiwa kumefanywa wema, umefanyiwa wema, watakiwa na wewe kulipa wema? Hii ndiyo mwito wa hutuba yetu. Wema wetu ambao tutaka kuuzungumza leo ni namna ya kumpenda Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, zoezi ambalo ni muhimu sana, zoezi ambalo wengi wetu wamelielewa kimakosa, wamelifanya kimakosa. Kumpenda Mwenyezi Mungu, tunayo sisi habari ya kwamba jubilatil qulubu ala hubbi man ahsana ilaiha, nyoyo huwa zinasukumwa kumpenda yule aliyekufanyia ihsani. Ukifanyiwa ihsani na mtu unapata mapenzi ya kumpenda. Ukifanyiwa ihsani na jirani, ukifanyiwa ihsani na tajiri yako, ukifanyiwa ihsani na mfanyikazi wako, ukifanyiwa ihsani na Muislamu mwenzako, ukifanyiwa ihsani na mwanadamu yoyote mwenzako, inaleta uwajibu, inalazimika kuwajibika kumpenda anayekufanyia ihsani. Hii ndiyo malezi mazuri kibinadamu. Kidini ikawa na mikakati mikubwa zaidi, mikubwa zaidi ambayo tutaiona katika fikra mbalimbali zitakazokuweko hapa. Ikiwa mfumo ni huo, hal jazaa'u al-ihsan illa al-ihsan, ikiwa itakuwa mfumo ni huo, unapofanyiwa wema ulipe wema, hakuna ambaye ametufanyia wema zaidi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ametuumba kama tulivyoumbwa. Mwenyezi Mungu ameumba viumbe vingi sana, lakini ilipofika mwanadamu imekuwa walaqad karramna bani adam, huyu ni kiumbe mtukufu. Utukufu wake ulionekana kutoka day one. Mwenyezi Mungu aliwaamrisha malaika wote wamsujudie mwana Adam. Adam ni baba wa mimi na wewe, babu wa mimi na wewe, hakuna pakukimbia. Kwa hivi Kutoka siku hiyo mwanadamu amekuwa akitukuzwa na akiheshimiwa kwa jumla ya mambo. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametupa ukhalifa, inni ja'ilun fil ardhi khalifa, nimepanga katika ardhi aweko khalifa. Huyu ni mwanadamu. Tukatawazwa mambo mbalimbali katika vyombo vilioko ulimwenguni, vyote tumesakhirishiwa sisi, vyote vimewekwa kwa sababu yetu, vyote vimewekwa kwa heshima yetu, na kadhalika na kadhalika. Kwa hivi tutakuwa tunalazimika kuona na sisi twampenda Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Fikra, vitu tulivyoambiwa kuvipenda au vitu kwa nature ambavyo twavipenda. Twapenda wazee wetu, twapenda watoto wetu, twapenda wake zetu, twapenda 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 kadha wa kadha. Katika kupenda watu wetu au wake zetu au watoto wetu, tuna alama za kuonesha onesha kwamba huyu unakwenda unambusu mtoto wako, mtoto wako anakubusu wewe, unamsaidia mzee wako, mtoto wako anakusaidia wewe, unakwenda kufurahikia mke wako, mke wako anakufurahikia wewe. Zile alama tukiwa tuko hivyo ni katika alama za kuwa twapendana, ni katika alama za kuwa twapendana. But kwa Mwenyezi Mungu ni tofauti. Mwenyezi Mungu hayuko hapa tumbusu. Mwenyezi Mungu hayuko hapa tukae na yeye. Mwenyezi Mungu hayuko hapa tuone kwamba tufanya mkutano na yeye Subhanahu wa Ta'ala. Yeye ndiye Mola juu ya juu. Subhana. Sasa hivi tutakariri sote Subhana rabbiyal a'la, subhana rabbiyal a'la, subhana rabbiyal a'la. Mungu wetu ni mkubwa. Sasa ikiwa kupendana mimi na ndugu yangu ni kuhagi, tukishahagiana watu moja kwa moja imeonyesha wale watu wasikizana na wapendana. Ikiwa kuna mtoto wangu nimembusu, imeonekana kwamba huyu anampenda yule mtoto, na chochote lolote tutakalofanya katika mfano huo. Sasa kwa Mwenyezi Mungu mapenzi yetu yataonekana vipi? Hayuko pahali ambapo sisi tuwaweza kwenda kumsalimia, hayuko pahali kwamba sisi tuwaweza kwenda kula naye, hatuna taratibu ya kwamba tumeweza kumwalika harusi zetu. Sasa twampenda vipi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Twawajibika kumpenda Mungu. Apendwa vipi? Hili ni ilmu ambayo imejaa katika vitabu, imejaa katika Qur'ani. Yatakiwa wapenzi hasa Waislamu pamoja na mengi mengi walioneemeshwa wanadamu kwa jumla, sisi tumepewa na neema ya Uislamu. Alyawma akmaltu lakum dinakum, leo sikuacha holela, sikuacha hamuelewi. Akmaltu lakum dinakum, ile system, ile program ya tangu ukizaliwa mpaka kufa ambayo watakiwa kuifuata, na ndiyo ambayo itakuweka vizuri, itakulaza vizuri, itakupa nafuu zote za kimalimwengu. Akmaltu lakum, nimewakamilishia. Kwa kukamilisha dini hii au system hii, atmamtu alaikum ni'mati, nimekubaliana nanyi, nimetimiza, nimewatimizia neema zote zifaazo kuwa nazo. Nimeteremsha Qur'an ya kueleza neema za kila siku, Neema za kila wakati, neema za usiku, neema za mchana, neema za usingizi, neema za kuamka, neema za kula, neema za kunywa, kulu washrabu wala vitu chungu nzima, Subhanahu wa ta'ala. Kwa hivi kwa neema ya Uislamu tumekuja katika neema ya ilmu, maana yake tukuja katika neema ya ilmu kujua ni wapi tutamweka Mwenyezi Mungu, ni wapi tutampenda Mwenyezi Mungu, ni wapi tutamtii Mwenyezi Mungu, ni wapi tutamsikiza Mwenyezi Mungu. Tofauti na dini nyingine zote ulimwenguni, miungu wao wapangiwa program. Muondoe Mungu hapa, atapasuka, patanyesha sasa, kuna mawingu, ondoa, mweke chumbani. Hapa kwa Mungu panukanuka vibaya kidogo, weka udhi hapa kidogo panukie. Tunaona hatuoni? Tunaona hatuoni? Naam. Mungu huyu anafukiziwa udhi pahali panukie vizuri. Mungu huyu anaondolewa katika mvua anawekwa pahali penye jua. Mungu huyu anaondolewa kwenye jua kuletwa kwenye baridi. Ila Mwenyezi Mungu wetu ni yeye ndiye mwenye kupanga litakalo, ni yeye mwenye kupanga litufalo, ni yeye mwenye kupanga barnamij na mipango ya kutupeleka vizuri katika maisha haya. Ikhwatul iman, inna mahabbata al-abdi li rabbih laysa bid-da'awa. Kumpenda binadamu, mwanadamu Muislamu, kumpenda Mwenyezi Mungu si madai tu. Mimi nampenda Mungu, mimi nampenda Mungu, mimi nampenda Mungu, mimi nampenda Mungu, si madai tu. Kuna mipango maalumu ikifanyika utakuwa wewe wahesabiwa wanaompenda Mwenyezi Mungu. Kuna mipango maalumu ikiwa hufanyi huhesabiwi kuwa wewe wampenda Mwenyezi Mungu. Ni mambo marefu na makubwa sana, lakini tutajaribu kusema tutakayoweza kwa leo. Moja, ikhwatul iman, inna mahabbata al-abdi li rabbih laysat bid-da'awa wa innama bil-bayyinat. Kumpenda Mwenyezi Mungu si mambo ya kupanga wewe na kujitamania na kutangaza wafanya, lakini bil bayinat ni mfumo na ilmu ambayo iko wazi na yatakiwa kuwa wazi siku zote. Waqad ja'ala Allahu laha alamatun tadullu alaiha, kuna alama fulani ameziweka Mwenyezi Mungu, zikifanyika hizo tutakuwa twaitwa sisi twampenda Mwenyezi Mungu. Kusema tu, kudai tu hakusaidii. Moja ya alama hizo, qul, Muhammad, waambie watu. Kuna watu walitangaza pale Madina, wao wampenda Mungu sana, wao wakesha, wao wafanya hivi, kama ambavyo tunaona katika maeneo mbalimbali ya wanaodai kumpenda Mwenyezi Mungu. La, qul in kuntum tuhibbuna Allah, ikiwa mwadai, in kuntum tuhibbuna Allah, ikiwa nyinyi mwasema mwampenda Mwenyezi Mungu, fattabi'uni. Msingi wa kwanza wa kuthibitisha mapenzi yako kwa Mwenyezi Mungu ni kumfuata mjumbe wake aliyemtuma kutuletea dini hii. Ukitaka jua mapenzi yako na Mwenyezi Mungu, ukaribu wake na umbali wake, jiangalie katika kuelewa zaidi aliyokuja nayo mtume ambayo ataka kufuatwa katika mambo hayo. Mtume ameishi hapa miaka 63. Bahati njema Mwenyezi Mungu huwajalia mitume kutoteleza kwa makosa hata kabla ya kupewa utume. Miaka 13 Mwenyezi Mungu amemlea Nabii Muhammad sallallahu alayhi wasallam katika taratibu njema mbalimbali. Baada ya hapo akamtawaza utume, Alipomtawaza utume akamtuma. Sababu ya kuitwa mtume, hili Waswahili nao wamejaribu jaribu, mtume ni mtu aliyetumwa. Kwa hivi mtume ni mtu aliyetumwa kwako wewe Muislamu. Amekuja na taratibu nyingi sana. Mungu hashuki hapa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hakutaka kuonekana katika mipango yake aijuayo mwenyewe, lakini akatuletea mtume ambaye twaambiwa katika Uislamu, twaambiwa katika amri za Mwenyezi Mungu, walakum fi rasulillahi uswatun, si uswatu hasana, muna nyinyi kwa mtume wa Mwenyezi Mungu kiigizo kizuri. Kwa hivi je, una kiasi gani katika akida yako, katika mwili wako, katika biashara yako, katika nyumba yako, katika kwa mke wako, kwa watoto wako, kwa biashara, maisha yako yote, una percentage gani ya kumfuata mtume katika mambo hayo? Hakuja tu akaacha misahafu akapanda, hapana. Amekuja, ameishi na Qur'an. Waliomuona wasema kana khuluquhul Qur'an, vile ilivyo Qur'an ndivyo alivyokuwa Nabii Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Akifanya biashara atafanya kiQur'an, akilea watoto atalea kiQur'an, akimkaa na mke wake atakaa naye kwa misingi ya Qur'an, akikaa na majirani anakaa kwa misingi ya Qur'an, akikaa na arham watu wake atakaa nao kwa misingi ya Qur'an, akikaa na jumla ya Waislamu mmoja mmoja walikuwa wanapata rehma ya Mtume sallallahu alayhi wasallam kwa mujibu wa Qur'an itakavyo. Qul in kuntum tuhibbuna Allah, hapa ndiyo twasisitiza sana. Wengi wetu twadai kumpenda Mwenyezi Mungu. Bridge ya kuvuka kwenda kujua mapenzi ya Mwenyezi Mungu, fattabi'uni, afuatwe Mtume Muhammad. Sasa hili halina tabu kufahamika, ni kiasi gani hukumuona Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hakuna lake ambalo halikuandikwa, hakuna jambo la mtume ambalo haliko katika record duniani sasa hivi. Popote mtakapo utampata. Google bedroom ya mtume utampata, mtafute mtume mashambani utapata. Nani amepanda mitende hii? Inshallah awe ni Muislamu. Bibi mkulima anamwambia naam ya Rasulullah, imepandwa na Waislamu. Anatoka msikitini anaingia mashamba, katika kazi zake, katika safari zake. Sisi kwa kuharibikiwa sana tuna desturi husemwa sema na Waswahili, sijui kama na mitaani huku imefika, msafiri kafiri. Ukishakuwa wewe uko safari ifanye utakalo bwana, sala mambo ya sala tabu, mambo ya kuchunga pale pa kukojoa najis, kutairisha tabu. Siku hivi msafiri kafiri. La, watu wamesafiri na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, safari fupi, safari ndefu, safari za dhiki, safari za kawaida pia. Kwa hivi tukizungumza namna na utaratibu wa kumpenda Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, baadhi ya wanavyuoni wakubwa waliofuatilia utaratibu huu wana yafuatayo. Wanasema yamegawanyika mapenzi ya kumpenda Mwenyezi Mungu yako daraja tano. Shida gani? Kijana, sema ashhadu. Simama. Sema ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammada Rasulullah.
Ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammada Rasulullah.
Nimeamini kwa roho yangu
Naamini kwa roho yangu
na Na nimetamka kwa ulimi wangu ya kwamba hapana anayefaa kuabudiwa ila Mwenyezi Mungu mmoja peke yake ambaye ni Allah, na Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu. Umekuwa Muislamu, wataka kuitwa nani katika hii dini? Takbiri jamaa. Wataka kuitwa nani? Yahya. Umepata wapi hiyo Yahya? Ulikuwa Muislamu kitambo nini? Ha? Okay. Jina zuri sana. Baadaye tutakwambia maana yake. Msaidieni huyu atawadhe aswali na sisi inshallah. Wamekwenda wanavyuoni wa malezi na tabia na akida kutufafanulia namna za kumpenda Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wamesema kumpenda Mwenyezi Mungu kuna viwango vitano, kuna sampuli tano. Sampuli ya kwanza ni kumpenda tu Mungu, unajisikia tu wampenda, hujamuona, lakini kwa kusikia sikia, akupa, aleta hewa, aleta maji, aleta riziki, amekujalia umzima, afya na kadhalika, umejisikia tu wampenda. Na hili liko kwa wengi, ingawa mahaba haya mara nyingi yanakuwa temporary sana. Unajisikia tu wampenda Mwenyezi Mungu. Mahaba haya kumpenda tu hivi, jisikia tu wampenda kama vile unavyoweza kupenda kitu chengine chochote. Wala takfi wahdaha linnajati minan nar wal fawz bil janna. Kusema tu kuwa nampenda Mwenyezi Mungu hakusaidii kukuokoa wewe kupata pepo au kutungia motoni. Kwa mapenzi ya kawaida tu unaweza kufanya makosa mengi sana, kama ambavyo twafanya kwa wapenzi tunaodai twawapenda. Si mara kidogo tuna wapenzi wetu wateseka kwa kuwa sisi tunawapenda. Kwa hivi kusema tu wampenda Mwenyezi Mungu halisaidii hili kukuokoa na moto wa Jahannam, wala halikupeleki hili kupata pepo, kwa sababu fa innal mushrikina yuhibbuna Allah, hata wasiokuwa Waislamu, hata makafiri, hata mushrikin, hata waganga. Unakwenda mara nyingine, unaokwenda kule mara nyingine unatiliwa moto kidogo, alafu unasoma Yasin, alama ya kuwa yuko karibu yule na kuonesha kwamba yumpenda Mwenyezi Mungu. Haisaidii. Inaisomwa pahali pasipokuwa pake na inatumiwa kwa pahali pasipokuwa pake. Athani, sampuli ya pili ya kumpenda Mwenyezi Mungu, mahabbatu ma yuhibbuhu Allah, ni kupenda akipendacho Mwenyezi Mungu. Tumebadilika hapa. Kuna vitu tu vipenda tu direct bila ya condition. Wampenda mkeo wajua mwenyewe, wampenda mtoto wako wajua mwenyewe kinachokusukuma, wampenda jirani yako wajua mwenyewe kinachokusukuma. Mapenzi ya Mwenyezi Mungu ya kweli yana condition maalum. Tusikizana inshallah. Tuambiwa mahabbatu ma yuhibbuhu Allah, ni kupenda anachokipenda Mwenyezi Mungu. Wa hadhihi almahabba, na mapenzi haya, hiya allati tudkhilu fil islam, kinamfanya mtu kuwa Muislam, kwa sababu ikiwa utampenda akipendacho Mwenyezi Mungu, amesema inna dina inda Allahi al-is. Kwa hivyo huwezi toka. Yeye mwenyewe ndio ametangaza kwamba mpango, system, dini mbele za Mwenyezi Mungu katika dini zote al-Islam. Kwa sababu hiyo ukisema wakipenda anachokipenda Mwenyezi Mungu, kimoja kitakuwa ni Uislamu. Kwa hivyo hilo linaweza kukuingiza katika Uislamu. Watukhriju min al-kufr, na hilo laweza kukutoa katika ukafiri. Wa ahabbu nasi ila Allah, na wapenzi wakubwa kwa Mwenyezi Mungu, Aqwamuhum bihadhihi almahabba, ni wale walio imara kabisa katika mapenzi ya akipendacho Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Chaweza kupingana na hobi yako, chaweza kupingana na jamaa zako, chaweza kupingana na uchumi wako, chaweza kupangana na lolote, hata malezi ya watoto wako. Lakini ikiwa utakata shauri kuwa hili nalipenda na hili lapendwa na Mwenyezi Mungu, ukakata shauri kuja katika hili, hatujakuwa sote twapenda alipendalo Mwenyezi Mungu. Wengi wako katika tu kuwa wao wampenda Mwenyezi Mungu, lakini asiwaingilie katika raha zao, asiwaingilie katika biashara zao, asiwaingilie katika malezi yao, asiwaingilie katika lolote lao. Sisi tukupenda bwana, wewe bakia hapo hapo, sisi tukupenda. Mapenzi hayo hayamsaidii yoyote katika maisha. Mapenzi namna ya tatu, mahabbatun fillahi walillah, ni kupenda cha Mwenyezi Mungu na kwa sababu ya Mwenyezi Mungu. Kitu chochote kitakachopendwa kwa sababu ya Mwenyezi Mungu kitakuwa na usalama wetu wa maisha. Nampenda mke wangu kwa sababu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, sitamdhulumu kwa sababu mwana mkubwa siku ya masiku, qad samia Allahu qawla allati tujadiluka fi zawjiha watashtaki ila Allah. Siku moja Mwenyezi Mungu, si siku moja kwamba ndio Mwenyezi Mungu yuwasikia, ilitangazwa rasmi kwamba Mungu amesikia malalamishi ya mwanamke aliyekuwa akimshtaki mumewe kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa ikiwa tutampenda mwenzetu kwa sababu ya Mwenyezi Mungu, tuepukane na mashtaka yale, tutampenda kwa heshima na kwa taratibu. Tunaambiwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam, hata ile nafaka, kile unachotoa kumpa mke wako ihtisaban fa ajruhu ila Allah. Utakachompa mke wako, utakachompa mzee wako, utakachompa mwenzako, utakachompa jirani yako, utampa kwa kutaka kulipa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliyekwambia toa. Kwa hivi hutangia katika shika, wewe nawe huishi, chukua mzee huyu naye bwana shika. La tubtilu sadaqatikum bilmanni. Sikuambia tu kutoa, mutoe kwa heshima, na zitaharibika sadaka zenu ikiwa mtatoa kwa jeuri na kuudhi. Tukenda kwa utaratibu huo, tutakalolifanya tutalifanya kwa sababu ya Mwenyezi Mungu. Hatua za kwenda tutakwenda, hatua za kuondoka hapa kwenda pale tutakwenda atakavyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wala tamshi fil ardi, usende kwa majivuno, amri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivi kwenda zako, kutembea kwako, wa ibadur rahman alladhina yamshuna ala al-ardi, alladhina yamshuna ala al-ardi wa idha khatabahum aljahilun. Ikiwa mwendo utakuwa ni huo, wallahi hatupigwi dafrau. Mwenye Honda atakuwa na adabu yake, mwenye gari atakuwa na adabu yake, mwenye kutembea na baiskeli atakuwa na adabu yake, mwenye kwenda kwa mguu atakuwa na adabu yake. Tutakuwa salama dunia nzima. Wala tamshi fil ardi, usende kwa majivuno majivuno, usende kwa kukosa nidhamu, usende kwa kupiga watu kumbo, usende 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 kwa namna hii. Hivi ndio usalama wa watu watakapokuwa wanapendana kwa sababu ya Mwenyezi Mungu na kwa sababu ya Mungu. Na hili mapenzi haya fardhun kama habati auliyaihi, Katika alama zako za kumpenda Mwenyezi Mungu, mahabbatu auliyaihi, ni kuwapenda marafiki wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Inna Allaha yuhibbu almuttaqin, itakuwa ni rafiki yako. Inna Allaha yuhibbu as-sabirin, inna Allaha yuhibbu almuhsinin, inna Allaha yuhibbu yuhibbu yuhibbu, zimejaa katika Qur'an. Hutakwenda wewe kinyume na Mwenyezi Mungu. Inna Allaha la yuhibbu alfasad, inna Allaha la yuhibbu adh-dhalimin, ambapo tuko katika Waislamu pamoja na sida nzuri, lakini tuamiliana na madhalim, tusikizana na madhalim. Wewe bwana, huyu jamaa, no, huyu ni jeuri kwenu, mimi akiniona anakuwa hivi. Basi kwa kuwa si jeuri kwako, huyu shekhe ni dhalim, adhulumu watu, mimi na yeye yuko hivi. Mwenyezi Mungu akwambia la yuhibbu dhalimin, wewe unasema huyu yuko hivi. Inna Allaha la yuhibbu alfasad. Ni wangapi ambao tu baada ya swala watakuwa na vituko mbalimbali? Kwa kuitilia nguvu hii, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'ani yake anatuambia, wa idha an'amna 'ala al-insan. Kuna baadhi ya watu mnawaona ni wapenzi wangu, si wapenzi wangu. Wa idha an'amna 'ala al-insan, tukiwapa neema, a'rada wa na'a bijanibi, tukiwapa tu neema kwa Mwenyezi Mungu hakumfai tena. Tukimpa tu neema. Nimetoa mifano hiyo, si lazima mifano ya juu, hii midogo midogo. Ni wangapi hawaswali jamaa kwa sababu ya kuibiwa viatu vyao msikitini? Wangapi? Na hawafichi msikiti wenu? Hapana, no. Me, I better pray at, I'm praying in my office nowadays. Nilikuja hapa na brand new shoes zangu, they were from Italy in fact. Wakaziiba. Wakaziiba. Nani? Imamu pia yumo. Ni wangapi tulikuwa tukiswali nao? Kwa sababu Mwenyezi Mungu amempa kazi tu sasa hivi. Shekha, hatukuoni msikitini. Wajua Shekha, msikiti wenu the problem ni parking. Maana sasa na kazi nimepewa gari ya company. Sasa kila nikija hapa wanazunguka zunguka kwa sababu hii siwezi. Kwa hivi wa idha anamna ala al-insan an'amna ala al-insan a'rada wa na'a bijanibihi wa idha massahu sharru fadhu du'ain arid. Muache apate problem ndogo tu. Leo namuona hapa mtu ana khushu, yuasoma Qurani nyingi, ameinama, machozi yamtoka, si kwa sababu yuampenda Mungu. Kuna mambo yameharibika, ataka Mungu kusapoti dili zake. Ndio sababu akasoma Qurani yote, ndio sababu akatokwa na akapotea, akapoteza wakati wake msikitini. Ngoja Mungu ampe, uangalie mambo yatakayotokea. Wa idha massa an-nasa dhurrun da'u rabbahum. Baadhi ya Waislamu au watu general wakipatikana na matatizo, da'u rabbahum, ndipo wanapomkumbuka Mwenyezi Mungu, munibina ilaihi, kumnyenyekea na kurudi kwa Mwenyezi Mungu. Amuuliza imamu, haswa siku hizi imamu, salati subhi yaingia saa ngapi? Wamuuliza imamu leo habari ya salati subhi kutoka ulipobaleghe, kutoka ulipobaleghe. Program za kazini unazo, timetable ya time unayo, timetable ya weather unayo, ila timetable ya sala unataka imamu wako. Mpaka baadhi ya imamu wangu, kwani kuna nini? Mbona unataka program? Sheikh, mambo si mazuri wallahi, naomba dua yako imamu, mambo kusema kweli kuna hivi. Sasa wanakuja kwa alama kuwa wanampenda Mwenyezi Mungu, lakini mwenyewe huyu Subhanahu wa Ta'ala, Surati Ar-Rum sura ya 30 aya 33, wa idha massa an-nasa dhurrun da'u rabbahum munibina ilayhi. Kuna watu tukiwapa tu mitihani kidogo, Wanarudi kwa Mwenyezi Mungu na unyenyekevu wote. Thumma idha adhaqahum minhu rahmatan, wakishapata tu neema, idha fariqu minhum birabbihim yushrikun, wanajasiri hata kumshirikisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ni mambo marefu sana kwa time, hatuwezi yasema yote. Wa minan nasi man ya'budu Allaha ala harfin, kuna watu wanadai wampenda Mwenyezi Mungu, lakini Mungu akataa, asema si kweli. Kuna baadhi ya watu wanamwabudu Mwenyezi Mungu ala harfin, kwa mpango, kwa maslaha. Wanamwabudu Mwenyezi Mungu lakini kwa maslaha. Vipi ya Rabbi, maslaha namna gani? Fa idha asabahu khairun, ikiwa katika dini ampata cheo, ampata ukubwa, amepata construction ya kujenga kibla, kujenga wapi, kujenga wapi, itma'anna bihi, atatulia, uradi utaendelea, Qur'ani itasomwa, kabla muadhini yeye atafika hapa. Maadamu kuna maslaha, wacha wanione jamaa pale, kwa sababu sijui wakaona mimi wakampa mtu mwingine, wajue kwamba mimi msalihina sawa sawa. Hiki kibla taokitengeza si cha mchezo, hata mimi pia natumia kibla hiki. Ataonesha kila kitu. Itma'anna bihi, atatulia. Lakini wa in asabatuhu fitna, kukitokea problemu yoyote katika dini, katika iman, katika lolote lile, inqalaba ala wajhihi, atakimbia, atauacha Uislamu, ataacha swala za jamaa, ataacha kila ambalo wafikiria ilikuwa tufanye pamoja. Kadhalika tuambiwa la mwisho, ilamu anna kulla mahabbatin taassasat ala ma'siyati llah satanqalibu adawatun yawm alqiyama. Mwenyezi Mungu anatu mnaruka ruka mapenzi haya na yale huku na kule, lakini mapenzi yoyote, iwe ya biashara, iwe ya mtaani, iwe ya malezi, iwe ya lolote litakalokuwa, lakini ikiwa yameanza na kumuasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kama ndoa zetu za leo zimejitokeza hasa. Sheikh, yani wataka kuniambia mimi nioe tu msichana bila hatujajuana? We have to, lazima tujuane juane kidogo, na tujaribu kwenda Kiislamu. Ni weekend tu ndio tuonana, lakini tujaribu kupanga panga vizuri. Kuna mpango hapa umetokeza sasa hivi, na hata baadhi ya Waislamu wanafanya. Hawezi kumuoa msichana ambaye hajajua yuwazaa hazai, lazima atestiwe huyu. Kwa hivi nataka kumuoa sasa, ana mimba mwezi wa pili tu ya Sheikh. Naona kwa sasa kuwa yuwazaa, naona aweza kufaa. Iko inatembea hapa, si jambo geni. Imamu huyu hapa tunavurugana pamoja na dhiki namna hizi. Kwa hivi tuambiwa ya kwamba neema yoyote, mapenzi yoyote yanayoanzia neema, yanayoanzia maasi, biashara, ujirani, lolote lile litakalokuwa, al-akhillau yawma idhin ba'dhuhum li ba'dhin adu. Habari anayoitangaza Mwenyezi Mungu, haya mapenzi ya kimaasia maasia, ukiwa huku wewe ni msalihina, ukiwa kule ni mlajiriba kidogo, kwa sababu ya jamaa nafanya nao, kwa sababu ya jamaa nakaa nao. Umekuwa wewe dini yako imerukaruka, ukiweko huku mambo mengine, ukiwa kule mambo mengine. Al-akhillau yawma idhin ba'dhuhum li ba'dhin aduwwun illa almuttaqin. Mapenzi yatakaowabakisha watu kusikizana mpaka siku ya Kiyama ni mapenzi ya wacha Mungu, chama kimoja. Inna Allaha yuhibbul muttaqin. Kwa hivi yoyote ya kinyume cha hivi, ingawa sasa hivi mwaona kwamba yaenda vizuri, lakini siku ya siku ni aya ndefu hii, lakini kwa sababu ya wakati hatuwezi kuiendelea. Assalamu alaikum.
Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi Rabbil Alameen. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. We have a few announcements. The first one is that our Friday collection is for Ruqayya binti Muhammad Al-Ghanim Masjid in Mumias, Kakamega County. Ruqayya binti Muhammad Al-Ghanim Masjid in Mumias, Kakamega County. We urge you to donate generously for this mosque in Kakamega. Secondly, Jamia Mosque is pleased to announce that the registration for Quran and Hadith competition is now on for this year's Quran and Hadith competition. The end of registration will be 23rd of March next month, which is roughly going to be 3rd of Rajab, the third day of Rajab, 1439. So all the madaris and Islamic institutions that want to participate in this year's Ramadan, this year's Quran and Hadith competition that is normally done during the Ramadan time, are required to register. They can register at our Dawa office, first floor, Jamia Mosque, inshallah. Lastly, JTI is pleased to announce that it has limited scholarships for dressmaking.
Mwambie wahudhurie wote, wahudhurie.
These scholarships are limited to needy ladies. Needy ladies. It is a full scholarship. It is a one-year course. So for those who are interested, they can go to JTI office and apply. Tuna matangazo matatu. Ya kwanza ni kwamba mchango wa leo ni wa msikiti wa Ruqayya binti Muhammad Al-Ghanim. Msikiti huu uko Mumias, Kakamega County. Tunaomba inshallah muuchangie kwa ukarimu. Pili ni kwamba usajili wa madaris na idara za Kiislamu katika mashindano ya Quran na Hadith mwaka huu, usajili huu umeanza, unaendelea katika ofisi zetu za dawa. Mashindano ya Quran na Hadith ni unafanyika kila mwaka wakati wa Ramadhan. Kwa hivyo kwa wale ambao madaris au idara za Kiislamu ambazo zinataka kusajili ili wanafunzi wao waweze kubalika kufanya katika mashindano hayo, wanaambiwa waelekee katika ofisi za dawa za hapa Jamia Mosque kabla tarehe 3 Rajab mwaka huu au tarehe 23 mwezi Machi mwezi ujao mwaka huu pia. Mwisho, idara ya JTI inafuraha kuwatangazia kwamba kuna scholarship za somo la kushona kwa kina mama, yani kina mama needy, yani wahitaji. Scholarship hizi ni somo la mwaka mmoja, na yoyote ambaye angetaka kuapply anaombwa aende katika ofisi za JTI ili apate maelezo kamili. Jazakumullah khair, wassalamu alaikum.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة، حي على الصلاة. حي على الفلاح، حي على الفلاح.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلوات الله وسلامه ورحمته وبركاته عليه وعلى آله وصحبه وعلينا معهم وعلى جميع المسلمين. أوصيكم ونفسي بتقوى الله، فإنه خير ما أوصى به المسلم المسلم. فاتقوا الله في عاجل أمركم وعاجله، فإنه من يتق الله فقد فاز فوزا عظيما. عباد الله، إن القلوب قد جبلت على حب من أحسن إليها، ولا شك ولا ريب أن أعظم المحسنين هو رب العالمين، بل كل الفضل والإحسان منه، فإن مصدر أي نعمة وإحسان فإنها من الله الكريم المنان، وما بكم من نعمة فمن الله. فيجب على العبد أن يحب الله تعالى غاية الحب ويعبده وحده لا شريك له. إخوة الإيمان، إن محبة العبد لربه ليست بالدعاوى، وإنما بالبينات، وقد جعل الله لها علامات تدل عليها. يقول سبحانه وتعالى: قل إن كنتم تحبون الله فاتبعوني يحببكم الله ويغفر لكم ذنوبكم. فهذه الآية تدل على أن علامة محبة العبد لله أن يكون متبعا لرسوله صلى الله عليه وسلم بفعل أوامره واجتناب نواهيه واتباع سنته. أما من ادعى أنه يحب الله وهو مخالف لرسوله صلى الله عليه وسلم فإنه لم يصدق في دعواه. قال بعض السلف: ادعى قوم محبة الله فأنزل الله آية المحبة: قل إن كنتم تحبون الله فاتبعوني يحببكم الله. ما هي ثمرة هذه المحبة الصادقة وما هي بركاتها؟ والجواب في الآية السابقة نفسها: يحببكم الله ويغفر لكم ذنوبكم. إنها محبة الله ومغفرته للعبد، ومن حظى بها فقد حاز الأمن والسعادة والفلاح في الدنيا والآخرة، وبها تنال حلاوة الإيمان. ففي الصحيحين عن أنس بن مالك رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: ثلاث من كن فيه وجد بهن حلاوة الإيمان، أن يكون الله ورسوله أحب إليه مما سواهما، وأن يحب المرء لا يحبه إلا لله، وأن يكره أن يعود في الكفر بعد إذ أنقذه الله منه كما يكره أن يقذف في النار. عباد الله، من الصفات التي يتميز بها أحباء الله صفات أربع ذكرها الله تعالى في قوله: يا أيها الذين آمنوا، يا أيها الذين آمنوا من يرتد منكم عن دينه فسوف يأتي الله بقوم يحبهم ويحبونه أذلة على المؤمنين أعزة على الكافرين يجاهدون في سبيل الله ولا يخافون لومة لائم. الآية. في هذه الآية شهادة عظيمة من الله سبحانه وتعالى لهؤلاء الذين جمعوا هذه الصفات الأربع، شهادة بأن الله يحبهم الله وبأنهم يحبون الله.
أيها الإخوة الكرام، من علامة صدق العبد في محبته لله أن يقدم ما يحبه الله على ما تحبه نفسه، ويميل إليه هواه وطبعه من المال والقرابة والمساكن وغيرها. ولهذا آثر السابقون الأولون من المهاجرين والأنصار والذين اتبعوهم بإحسان ما يحبه الله على ما يحبونه. فقدموا أنفسهم وأموالهم في سبيل الله، وكانت النتيجة أن وصفهم الله بالصادقين كما في الآية: قل إن كان آباؤكم، إلى آخر الآية. فقارنوا أيها الإخوة بين حال هؤلاء الصادقين وبين حال بعض الناس ممن يقدم هوى نفسه على طاعة ربه، فإذا دعي إلى الصلاة آثر النوم والراحة أو اللهو واللعب أو التجارة والدنيا، ولم يبادر إلى بيوت الله ولم يجب داعي الله، وإنما يجيب داعي الشيطان والهوى والنفس، وآثر طلب الدنيا على طلب الآخرة. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، سيد الأولين والآخرين، حبيبنا ونبينا محمد خاتم النبيين، وعلى آله وصحبه وعلينا معهم وعلى جميع المسلمين. أوصيكم ونفسي بتقوى الله أيها الناس. إخوة الإسلام، اعلموا أن كل محبة تأسست على معصية الله ستنقلب عداوة يوم القيامة. يقول الله سبحانه وتعالى: الأخلاء يومئذ بعضهم لبعض عدو إلا المتقين. ويقول سبحانه وتعالى: ويوم يعض الظالم على يديه يقول يا ليتني اتخذت مع الرسول سبيلا، يا ويلتنا ليتني لم أتخذ فلانا خليلا قد أضلني عن الذكر بعد إذ جاءني وكان الشيطان للإنسان خذولا. ربنا إنا نسألك حبك وحب رسولك وعبادك المؤمنين. اللهم حبب إلينا العمل الذي يقربنا من حبك. اللهم حبب إلينا الإيمان وزينه في قلوبنا، وكره إلينا الكفر والفسوق والعصيان، واجعلنا من الراشدين. ربنا اغفر لنا ذنوبنا وإسرافنا في أمرنا، وثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا، وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. يا رب أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين. ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان، ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا، ربنا إنك رؤوف رحيم. رب اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات، إنك سميع قريب مجيب الدعوات وقاضي الحاجات، يا أرحم الراحمين، يا أرحم الراحمين، يا أرحم الراحمين. اللهم إنا نسألك الإسلام والسلامة، ونسألك الإيمان والأمان يا رب العالمين. اللهم إنا نسألك الإسلام والسلامة، ونسألك الإيمان والأمان يا رب يا رب يا رب. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. أقيموا الصلاة. Uliona nitapita.
الله أكبر، الله أكبر، أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن محمدا رسول الله، حي على الصلاة، حي على الفلاح، قد قامت الصلاة، قد قامت الصلاة، الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله.
استووا واعتدلوا تراصوا يرحمكم الله. سووا صفوفكم وصدوا الخلل. أتموا الصف الأول فالأول، حاذوا بين المناكب والأقدام. الله أكبر. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. بسم الله. سبح اسم ربك الأعلى، الذي خلق فسوى، والذي قدر فهدى، والذي أخرج المرعى فجعله غثاء أحوى. سنقرئك فلا تنسى إلا ما شاء الله، إنه يعلم الجهر وما يخفى، ونيسرك لليسرى، فذكر إن نفعت الذكرى، سيذكر من يخشى ويتجنبها الأشقى الذي يصلى النار الكبرى، ثم لا يموت فيها ولا يحيا. قد أفلح من تزكى وذكر اسم ربه فصلى. بل تؤثرون الحياة الدنيا والآخرة خير وأبقى. إن هذا لفي الصحف الأولى، صحف إبراهيم وموسى. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. والضحى والليل إذا سجى ما ودعك ربك وما قلى وللآخرة خير لك من الأولى ولسوف يعطيك ربك فترضى. ألم يجدك يتيما فآوى ووجدك ضالا فهدى ووجدك عائلا فأغنى. فأما اليتيم فلا تقهر وأما السائل فلا تنهر وأما بنعمة ربك فحدث. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله.
أستغفر الله، أستغفر الله، أستغفر الله. اللهم أنت السلام ومنك السلام، تباركت يا ذا الجلال والإكرام. لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. اللهم لا مانع لما أعطيت، ولا معطي لما منعت، ولا ينفع ذا الجد منك الجد. لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. لا حول ولا قوة إلا بالله. لا إله إلا الله، ولا نعبد إلا إياه.
النعمة وله الفضل وله الثناء الحسن. لا إله إلا الله مخلصين له الدين ولو كره الكافرون. سبحان الله والحمد لله والله أكبر. أستغفر الله، أستغفر الله، أستغفر الله. اللهم أنت السلام ومنك السلام، تباركت يا ذا الجلال والإكرام. لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. اللهم لا مانع لما أعطيت ولا معطي لما منعت ولا ينفع ذا الجد منك الجد. لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. لا حول ولا قوة إلا بالله. لا إله إلا الله ولا نعبد إلا إياه، له النعمة وله الفضل وله الثناء الحسن. لا إله إلا الله مخلصين له الدين ولو كره الكافرون. سبحان الله والحمد لله والله أكبر. أستغفر الله، أستغفر الله، أستغفر الله. اللهم أنت السلام ومنك السلام، تباركت يا ذا الجلال والإكرام. لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. اللهم لا مانع لما أعطيت ولا معطي لما منعت ولا ينفع ذا الجد منك الجد. لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. لا حول ولا قوة إلا بالله. لا إله إلا الله ولا نعبد إلا إياه، له النعمة وله الفضل وله الثناء الحسن. لا إله إلا الله مخلصين له الدين ولو كره الكافرون. سبحان الله والحمد لله والله أكبر. أستغفر الله، أستغفر الله، أستغفر الله. اللهم أنت السلام ومنك السلام، تباركت يا ذا الجلال والإكرام. لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. اللهم لا مانع لما أعطيت ولا معطي لما منعت ولا ينفع ذا الجد منك الجد. لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. لا حول ولا قوة إلا بالله. لا إله إلا الله ولا نعبد إلا إياه، له النعمة وله الفضل وله الثناء الحسن. لا إله إلا الله مخلصين له الدين ولو كره الكافرون. سبحان الله والحمد لله والله أكبر. أستغفر الله، أستغفر الله، أستغفر الله. اللهم أنت السلام ومنك السلام، تباركت يا ذا الجلال والإكرام. لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. اللهم لا مانع لما أعطيت ولا معطي لما منعت ولا ينفع ذا الجد منك الجد. لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. لا حول ولا قوة إلا بالله. لا إله إلا الله ولا نعبد إلا إياه، له النعمة وله الفضل وله الثناء الحسن. لا إله إلا الله مخلصين له الدين ولو كره الكافرون. سبحان الله والحمد لله والله أكبر.